Yo, what's good my people? Bwana, ni vitu vingi sana ambavyo vinazidi kuhappen katika mitandao ya kijamii na sehemu sahihi kabisa ambako tunakusogezea basi mambo ambayo yanakuwa na happen katika mitandao ya kijamii, basi ni hapa hapa New Trending. E bwana, kuna big issue ambazo zinahusu ma celebrity ambao hawa wamekuwa ni moja kati ya watu ni ma icon wakubwa sana kutoka hapa 255 ambao of course kwenye engo ya music wamezidi kufanya vizuri sana na wanazidi kuexcel kwa namna moja nyingine kwenye kila harakati ambayo wanakuwa wanafanya, basi wanajikuta inakuwa inapokelewa kwa ukubwa zaidi. Hii ni kutokana na idadi kubwa ya watu ambao wamepay attention kutaka kujua ni nini ambacho wanakuwa wanakifanya kila siku, na hivi ndivyo ambavyo wanakuwa wanajisogezea pia mazingira mazuri sana ya kuendelea kupiga maokoto kwa namna moja nyingine. Kumbuka kwamba hawa ni macelebrity wakubwa sana ambao of course namba zao zinakuwa hazidanganyi kwa asilimia kubwa sana, kutokana na kwamba watu wanakuwa wanapenda ile product ambao wanakuwa wanaitoa kwa namna moja nyingine. So in case bwana, kuna big issue hii ambayo ime rise up kwenye mitandao ya kijamii ambayo of course inahusu majiant wawili ambao of course wamekuwa na numbers kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na hawa si mwingine bali ni Zuchu na Zari the Boss Lady ambaye ni moja kati ya macelebrity ambao wana fans wengi sana kutoka hapa 255, lakini pia kutoka pale 257 South Africa, ambako huko ndiko ambako ni nyumbani kwake ambako amekuwa akichill so many times. So huyu ni moja kati ya macelebrity ambao amepata umaarufu mkubwa sana kutoka hapa Tanzania kutokana na relationship yake ambayo alishaikuwepo nayo hapo way back, nikizungumzia kipindi ambacho yuko katika uhusiano wa kimapenzi na Diamond Platnumz, kitu ambacho of course kiliweza kumfanya aweze kupata popularity ya watu, lakini pia kuweza kumsaidia pia kuweza kupata watoto wawili na Diamond Platnumz ambao hawa sio wengine bali ni Tiffah na Nillan. So ni kitu ambacho of course kina impact kubwa katika upande wake, kwa sababu amekuwa akipata pia endorsement nyingi sana zikidedicate soko la hapa 255 na amekuwa akifanya vizuri kwa namna moja nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload au new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending. So kuna hii issue ambayo of course imeweza kuzua mambo mengi sana katika mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na uamuzi mzito ambao Zari the Boss Lady ameweza kuchukua against kwa Zuchu kutokana na skendo ambazo zimekuwa zikitrend au rumors ambazo zikitrend kwamba Zuchu bwana ameweza kumapproach mpenzi wake wa Zari the Boss Lady ambaye huyo anaitwa Shakibu. Kumbuka Shakibu bwana ni kijana mdogo sana ambaye of course ameweza kuwa akimvutia sana Zuchu kwa namna moja nyingine kuliko ambapo tunaweza tukasema akimvutia Zari the Boss Lady kutokana na ile difference ya miaka, lakini pia umbo na vitu kama hizo. So Zari the Boss Lady always huwa anaonekana ni mkubwa sana kwa Shakibu kutokana na the way ambavyo anajipresent kwake. So kitu ambacho of course kwenye relationship bwana, huwa mara nyingi wanasema basi mwanaume aonekane kwamba ana umbo mkubwa sana kumzidi mwanamke, kitu ambacho of course sometimes huwa kinabadilika kutokana na hisia za kimapenzi ambazo zinakuwa kwamba mtu mzima anaweza kampenda mtoto, lakini pia mtoto pia anaweza kampenda mtu mzima, kitu ambacho hichi ndicho ambacho kimehappen baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuonekana kwamba ameweza kulock in kwa Shakibu ambaye ni kijana mdogo kabisa mwenye miaka takriban 27, while Zari the Boss Lady akiwa na miaka 45 hivi sasa. So wakati vitu vinazidi kuendelea kurise up bwana, hii ni moja kati ya skendo ambayo iliweza kumkuta Zari the Boss Lady, lakini pia kuweza kumfanya pia kujikuta kwamba ameweza kupatwa na mshtuko mkubwa sana. Kumbuka kwamba Zari the Boss Lady for this time around amekuwa akimchunga sana mpenzi wake ambaye anaitwa Shakibu kuweza asije akaweza ka-affectiwa na baadhi ya maneno ambayo anakuwa na rise up haswa katika mitandao ya kijamii, kutokana na kwamba yeye bwana hizi ni propaganda ambazo amezizoea katika industry, lakini pia anajua ni nini ambacho watu wanapo rise up vitu kama hizi wanakuwa wanahitaji kwa namna moja nyingine. So pindi ambapo anakuwa anaona kwamba mpenzi wake ana be attacked so much, basi anakuwa anatafuta namna ambayo itakuwa ni safety kwake kuhakikisha anamwekea mazingira mazuri ambayo hawezi kufanya akaweza kubadilisha maamuzi yake ambayo of course yakaweza kuharibu au kuathiri pia penzi lao ambako wako nalo kwa namna moja nyingine. So baada tu ya kusikia sendo kama hizi, of course zimeweza kumpa alert mbaya sana, kwa sababu ameweza kuona kama vile Zuchu bwana ameanza kuvuka mipaka kwa namna moja nyingine, kufika kiasi ya kwamba Zari the Boss Lady ameweza kumfungukia Zuchu mazito zaidi, ambayo haya ni kama vile kumtisha kwa namna moja nyingine, ili aweze kuachana na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib.
In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending. So hii ni gumzo kubwa of course katika mitandao ya kijamii na kumfanya pia Zari the Boss Lady bwana kuweza kujikuta kwamba ameweza kupanic to the level ambayo ni kubwa sana kiasi kwamba ameweza kutukana na kuweza kutupa maneno makali sana kutoka kwa Zuchu kwamba Zuchu bwana amekuwa akiingilia kwenye line zake so many times, yani kila wakati ambapo anakuwa amejitafuta amejipata kwenye sehemu fulani, basi Zuchu huwa anakuja yani kama ni chanzo cha kutaka kuharibu ile amani ambayo Zari the Boss Lady anakuwa nayo. Nakumbuka kwamba hawa ni watu ambao ni macelebrity wakubwa na waishawahi kudate na mtu mmoja ambaye anaitwa Diamond Platnumz. So huenda ule wivu wa kimapenzi ndio ambao huwa mara nyingi unasababisha kwamba hawa watu wao wanaingia kwenye quarrels so many times, lakini pia sometimes watu wengine wamekuwa wakidetermine kwamba ni namna ambayo huwa mara nyingi wanatafuta trending au ni kiki ambazo wanakuwa wanazitengeneza ili kuhakikisha kwamba wanalicapture soko ambalo wanakuwa wanalipigania kwa namna moja nyingine, kwa sababu pindi ambapo unazidi kuwa midomoni kwa watu haswa fan base wako, basi unajitengenezea mazingira mazuri zaidi ya kuhakikisha unapata endorsement kubwa zaidi kutoka kwenye makampuni tofauti tofauti ambayo kwenye marketing strategy zao wanakuwa wanakuhitaji kwa asilimia kubwa sana. So utavuta mipunga mingi, lakini pia utaendelea kujulikana zaidi na kupata fan base ambao ni wengi. So ina faida kubwa sana kuweza kufanya vitu kama hivi ambavyo Zuchu amekuwa akifanya, lakini pia Zari the Boss Lady amekuwa akifanya vya kutengeneza kiki kwa namna moja nyingine, ili kuhakikisha bwana kwenye market basi hausauriki kivyovyote vile, kwa sababu pindi ambapo ukikaa kimya kwa muda mrefu industry ina watu wengi sana, so utajikuta kwamba umeweza kupishana na vitu vingi sana ambavyo of course vingeweza ku increase capital au income yako kwa namna moja nyingine kwa kupata endorsement nyingi, lakini pia kupata payment kutoka kwenye digital platforms. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending. So well and good bwana, hizi ni issue ambazo of course zimekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia kufika stage ya kwamba wameanza kurushiana maneno ambayo ni mazito mpaka ya nguoni, kitu ambacho of course kinaanza kudistort sasa hata zile brand zao, kutokana kwamba watu wana value fulani hivi ambayo amempa hawa ma celebrity. So mimi ambapo anakuwa anaona anaenda kinyume na ile value au ile thamani ambayo amempa, basi anazidi kupunguza ile thamani ambayo amekupa, na mwisho wa siku unajikuta kwamba unapoteza mvuto kwa mashabiki zako. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya New Trending, ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.